Tanuru utakalolichochea mara saba linaweza likageuka kwa ajili yako mwenyewe. Simba utakaoacha kwa njaa ili uje umkomoe na kumuumiza mwenye haki, unaweza ukaja kuingizwa mwenyewe. Msalaba utakaochonga kwa ajili ya kumwangamiza Mordekai unaweza ukatundikwa mwenyewe. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Maranatha. Nakujia na mada hii semayo, je, tunarudi kule kule ambako maofisa walikuwa wafalme? Tunarudi kule kule ambako watu ama mtu ukimkuta ofisini alikuwa ni mfalme, ni mtu asiyekosea, ni mtu asiyeulizwa, ni mtu asiyetakiwa umuulize ufafanuzi. Ukitaka ufafanuzi fulani inaonekana una kiburi, na wewe unayelalamika, unayehoji, unayetaka ufafanuzi ndiye unaundiwa zengwe. Yaani aliyeko ofisini, aliyekalia kitengo kwenye ofisi za umma ndiye anayejua mambo sawasawa. Wengine wote nyie ni manyangara tufu, yaani zero brain. Wengine wote ni zero brain. Ndiko tunakorudi, ndiko tutakakokwenda. Ni kweli hata wakati wa Magufuli si kana kwamba ukilalamika ukahitaji ufafanuzi ulikuwa unajibiwa kwa busara. Ni kwamba wako waliokuwa najibu hovyo hovyo, lakini kuna woga, kuna namna alikuwa akiogopa hii taarifa ikifika mahali kutakuwa na shida. Lakini sasa kuna dalili zimeanza kuonekana. Kuna mazingira ambayo ukienda naona tu kabisa huyu mtu anakwambia, yani kokote utakakoenda ili jambo litamalizwa kirahisi sana, zaidi utaumia wewe. Ukitaka kuojioji sana ili jambo hili, ukitaka kuojioji sana ili jambo hili utaumia wewe. Yani hakuna utakakoenda huko juu ambako utasikilizwa, utaumia wewe tu. Tunataka kurudi ambako sasa ni kila mtu utakufa kivyako vyako. Maamuzi yatakayoamuliwa na mtu atakayekuwa juu ndiyo yatakayotakiwa kutekelezwa bila kuhojiwa. Najua unaweza ukasema Magufuli naye alikuwa anaendesha kifalme. Na kwamba ilikuwa ni yeye anavyotaka mambo yawe ndivyo wote mtaelekea huko. Lakini vema mfahamu, Magufuli alikuwa na utu. Mpeni majina yote sasa hivi, mpeni majina yote, mwiteni dikteta, mwiteni alikuwa na cheti cha ukichaa mirembe, mwiteni mwenda wazimu, mwiteni majina yote yote. Lakini Magufuli, watu wa hali za chini walipumua, watu wa hali za chini walipumua. Ni kweli, ni kweli. Sehemu kubwa ya maofisa, sehemu kubwa ya watu waliko maofisini ni sasa hivi wanapumua, yani kama wao walikuwa wananyanyasika, lakini walioko maofisini ni watu wachache sana zaidi ya watu walioko kwenye jamii, walioko mitaani. Na huyu ambaye alinyanyasa wafanyakazi, mambo ni kama yalikwenda sana, ni kama yalikwenda sana, yalikwenda Yalikwenda. Sasa najua kwamba kwa sasa ni kama kuzungumza wema wa Magufuli ni kukataa utawala uliopo. Yani kinachotakiwa nitakiwa Magufuli asizungumziwe, yani asizungumziwe. Kama ni kuzungumza ipite tu juu juu, ipite tu. Wako watu maalum wa kumzungumza maeneo maalum, lakini asiyekubali kushindwa sio mshindani. Hatuna jinsi. Magufuli alishakufa, alishakufa, yani tuumie tuumiavyo, alishakufa, aishakufa. Yani lazima tukubaliane na hali iliyopo, ila sasa tuendelee mbele, sio kwamba ndo hali itakayokuwepo basi tusikumbushe chochote ambacho ni kama tulikuwa tunaenda vizuri, kwa sababu inaonekana ni kama kukataa utawala uliopo. Tutakataa, tutakataaje? Utakataaje? Yani utakataaje? Magufuli ndo hayupo, utawala ndo huu uliopo hapa. Lazima tufocus kujenga na kuendelea mbele. Lakini ninachoongea ni hiki, hali imeanza kuwa mbaya. Yaani sasa kusikilizwa maofisini, kusikilizwa sasa, unasikilizwa, unaona tu kabisa anayekusikiliza kama haujatoa hoja ambayo ina masilahi kwake ama kwa mujibu wa elimu, yani hahitaji ufafanuzi wa madhara na faida ya kitu unachokiongea. Na sasa inaanza, ilikuwepo hata wakati wa Magufuli, ilikuwepo, ila tulikuwa na tumaini ingekuja kutoweka. Sasa kwa sababu sehemu kubwa ya ofisi hazina kazi zenye tija kwa nchi, sehemu kadha wa kadha, sehemu kadha wa kadha, sehemu kadha wa kadha hazina kazi zenye tija. Kwa hiyo ili wafanye kazi ni lazima watengeneze utaratibu wa kuleta migogoro, ili waonekane wanakuwa kazini, kuwaattack, kuwakabili watu waliotulia, watu wenye ambao utaratibu wao wa kuendesha mambo ni yani mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo ni kuingia kwa hao kwa kuwasomea vifungu na vipengele fulani vya sheria na kusafiri tu, kusafiri, unakuta wanasafiri wanakwenda mahali kucreate tatizo, kutengeneza tatizo, ili baada ya tatizo ndipo na mamlaka zingine na maeneo mengine yaonekane yanafanya kazi sasa, yanafanya kazi sasa, kwa sababu pana tatizo. Lakini kumbe mamlaka fulani zimelitengeneza tatizo. Yaani kuna mazingira ambayo kuishi watu kwa utaratibu mzuri ni kinyume cha sheria, ila kufuata sheria na kuzalisha migogoro, na sio kufuata sheria, kwa sababu hakuna sheria inayolenga kuleta migogoro. Sehemu kubwa ya sheria zinatafsiriwa vibaya na wasimamizi wa sheria, ndipo zinaleta migogoro. Sasa swali langu ni, tunarudi kule kule, tunarudi kule. Yaani ninaongea na bila shaka watu wawili tatu wameshakutana na hizi hali. Yaani kuna watu sasa mioyo imekufa kwenda maofisini kulalamika chochote, kutaka ufafanuzi wa chochote, mioyo imekufa sababu ya unavyoweza ukawa unasikilizwa. Kwa hiyo sasa ni kusubiri watakachoamua wenyewe. Kikwambia ustahili kuishi, unastahili kuwa jela, yani Huwezi ukaeleza sasa, mtu ambaye hauko ofisini, huwezi sasa ukaeleza jambo la maana sasa kwenye wewe nani wewe, hujasoma, haujaajiriwa, sababu wapo hata ambao wamesoma hawajaajiriwa, nao kusikilizwa si rahisi. Kwa hiyo walio maofisini ndio watakao amua mambo yatakavyokwenda, wataamua. We mwingine lalamika unavyolalamika, na naweza ikatokea kwamba haya tumesikiliza wananchi, tumesikiliza, lakini wewe uliyelalamika, wewe uliyesema sema ukawa wanted na ukakuta tu baadaye unashughulikiwa tu mpaka uelewi kosa, mbona sijakosa hapa? Kumbe ulikuwa wanted. Sasa hatuhitaji virimilimi, sasa tuhitaji wa kuhoji wakubwa. Sasa acha tufanye yetu. Tutarudi kule kweli? Tutarudi kule kweli? Mungu ibariki Tanzania. Mungu iokoe Tanzania. Mimi naamini, na hiyo ni ndoto ninaota mchana. Kuna wakati wenye haki ndio watakuwa na sauti, sio wasomi, sio wanasiasa. Ninaamini ni ndoto naota mchana. Sababu mikononi mwa wasomi, mikononi mwa wanasiasa, wanadamu tuko kwenye mikono hatari. Mimi nimewambia mara kadhaa na nitaendelea kuongea. Kusoma ni kutokwa na utu, asilimia kubwa wasomi, kwa sababu ya mchakato wenyewe wa kusoma ni mateso, ni viboko, ni adhabu, ni lakini uhalisia huingiziwi, uhalisia wa maisha kwamba sasa utakapomaliza kusoma utaenda kuleta tija kwenye jamii, kwa sababu tija haileti kwa wewe kuajiriwa. Tija ni wewe kucreate ajira, tengeneza ajira kwa akili yako, sasa kwa akili kubwa, sio wewe mwenye akili kubwa unaenda kuajiriwa na mwenye akili ndogo unasema una akili kubwa. Sasa wasomi, mimi niwaambie, wasomi, mimi niwaambie, nawaambia tu, nawaambia mlicho nacho sio kwamba mnajua mambo, ni jeuri na kiburi. Sio kwamba mnajua mambo, ni namna ambazo wazungu wamehalalisha nyie ndo mtakuwa mkiwa juu, kwa sababu kusoma kwa sehemu kubwa ni kupandikizwa matakwa ya wazungu yatekeleze, ili uumize watu wako, ufurahishe wazungu. Kusoma siasa, ninawaambia, ni neno gumu hili, ni maneno magumu sana haya. Ni maneno magumu sana haya, ni magumu sana, ni magumu. Lakini kusoma elimu na siasa, elimu yoyote iwe ya dini, kwa sababu dini sio elimu ya kusomea. Dini unafanya ibada, unapata maelekezo, unapata maelekezo, acha hiki, fanya hiki, acha hiki, fanya hiki. Dini, ibada, ibada sio kule watu wanasema Yesu alikaa na wanafunzi miaka 3, Paulo alikaa walikuwa chuo. Kile chuo walienda wapi? Chuo gani walichokuwa nakaa wanasoma wanapata degree na diploma? Kile kama vyuo ni hivyo hivyo, mimi sivikatai. Ilikuwa leo wamesema hili, anaambia hili hapana, ni hivi, ili nyokeni hili, ili mlikuwa mnafanya hivi, sasa fanyeni hivi, ili mlikuwa mnafanya hivi, sasa. Yalikuwa ni maelekezo, ni ibada, ni maelekezo. Sasa mimi nakwambia iwe kitu kinachoitwa elimu ya dini, elimu ya Biblia, ama elimu ya darasani, ama siasa, vyote ni wazungu wamepandikiza system ya watakaovipata hivyo wawaumize watu wao kwa kujua au kwa kutokujua, ili wazungu wanufaike. Ni maneno magumu, najua ni magumu, yani ni magumu, ni magumu, ni magumu, yani ambayo we mbarikiwa wewe, Unaingia mineno isiyoeleweka, lakini inaharibu jamii. Kuna ndoto ninaendelea kuota, na mwingine ananiambia waendelea kuota sana hiyo ndoto, na mara nyingi kwa sababu sasa inanijia mchana, ni ndoto ya mchana. Kuna ndoto naendelea kuota na fahamu kuna wakati Tanzania watakaokuwa na sauti kubwa ni wema, ni wenye haki, kwa sababu sasa hivi wema na wenye haki, yani wale ambao hawana makando kando kwenye jamii, ambao hawana makando, wataongea nini? Wataongea nini? Utakuwaje mwema hujasoma? Utakuwaje mwenye haki hujasoma? Utaongeaje jambo usikilizwe hujasoma? Ni ngurumo za chura, ni ngurumo za chura. Ipo wakati mwema, iwe umesoma iwe hujasoma, ila mwema kabisa, unajihakikisha wewe ni mwema, ndio utakayekuwa na sauti kwenye jamii. Haijalishi hizi klipu mtaangalia watu watatu, watu watano, ni upuzi, ni upuzi, ni wenda wazimu ambao mtaukumbuka wakati fulani baadaye. Katika Mithali 10 mstari wa 30 Biblia inasema mwenye haki hataondolewa milele, bali wasio haki hawatakaa katika nchi. Mwenye haki hataondolewa milele. Nafahamu hapa katikati patakuwa na kipindi panaweza, hii inanena kwa jinsi ya roho, ni unabii, nyie kwenu hamuoni tatizo, lakini kwa jinsi ya roho hapa katikati panaweza pakawa na kakipindi ambako kuishi kwa haki ama watakaoishi kwa haki wema wataundiwa mizengwe mingi na wengi watatiwa magerezani. Watakaoamua kwa haki wengi watatiwa magerezani. Lakini mfahamu, mwenye haki hataondolewa milele. Kuna watu watateswa, hawatakufa. Kuna watu watateswa, lakini hawatakufa. Hawatakufa. Hawatakufa wote wenye haki, hawatakufa wote. Yaani kuamini kila uliye ofisini, kila mwanasiasa, kila uliye na cheo ndo mwenye haki ya kusema, kuamua, ndo mwenye akili, yani ndo unayejua mambo sawa sawa. Wengine sisi wote zero, lazima tusome kama wewe, tuwe wanasiasa kama wewe. Mimi nakwambia, mimi zaidi ya elimu ya darasa la 7 hii sisome nyingine yoyote, kwa sababu sioni elimu kwa aliyesoma ikimsaidia kuendesha. Mimi sisome nyingine yoyote, ila nafahamu naweza kuwa mwema na naweza kuwa mwenye haki. Na hapa ninapoongea hapa ni moja kati ya watu ambao sina kosa lolote lolote, sina kosa lolote. Na pia nafahamu wako na wengine, wako na wengine. Nafahamu sina kosa lolote lolote lolote, kwa sababu mimi sina mpango wa kuzini, kuiba, kutoa rushwa, kupokea rushwa. Sina mpango wa kuwa tajiri, kuwa na cheo kikubwa. Sina mpango. Mimi na mpango kuwa mwema, kuwa mwenye haki. Sasa kwa sababu huwezi ukawa mwenye haki na ukaongoza na ukasaidia watu kutenda haki kama hujasoma, kama sio mwanasiasa. Na kwa mazingira hayo tutakulazimisha aidha mpaka usome au uingie kwenye siasa, ama usiwe na uhalali wa kusema chochote.
popote. Narudia tena kusema Mithali 10 mstari wa 30, mwenye haki hataondolewa milele, bali wasio haki hawatakaa katika nchi. Mithali 11 mstari wa 8 anasema mwenye haki huokolewa katika dhiki, na mtu mwovu ataingia badala yake. Tutakuwa na hatari nyingi. Popote ulipo, unayetafuta kuwa mwema, kuwa mwema popote ulipo, dini yoyote iwe ni Muislamu, kwa sababu wakati mwingine upande wa Waislamu ni watu ambao mpaka wakati mwingine wanajiita dini ya haki. Acha niongee neno ambalo linaweza likawaudhi baadhi yenu. Waislamu wana vingi ambavyo ukiangalia utu wana vingi ambavyo ni vya haki. Mnaoitwa Wakristo, tunaoitwa Wakristo, tuna mahubiri mengi yanayoonyesha haki, lakini hatuishi kwenye yale mambo. Hatuishi. Ni watu ambao yani ukiingia maofisini wana roho mbaya, yani utakuta tu baadaye bwana asifiwe, ah, huyu hey, mimi ni Mkristo yani, lakini walawa wenzetu kama kamaanisha sana kwenye Uislamu, unaweza kukuta kuna huruma fulani, kuna huruma na wema na haki, hawezi akazidisha kama umemzidishia atakurudishia, kama ulisahau hata utakikuta kama ya unakuta tu wana kawema wema tu fulani kawema ambako kwa hawa jamaa wanaoitwa Bwana asifiwe hukaoni, yani mkule tu katili, yani kila kitu yeye anaona tu kabisa wema ni huu, lakini kimbele mbele, kwa kuwa bosi wake kaisha amua hivi, anajua tu ile analoamua bosi hili sio haki. Oh jamani, waoga, anajua sio haki, lakini utakuta yeye ndo kimbele mbele, ah, chukua hatua, piga, funga, unacheza, unaongea hivi mbele ya bosi wako. Yani ni jamii inayotengeneza wanafiki, wanafiki, wanafiki ambaye hana uwezo wa kusimama na ukweli. Anajua kwa mfano wakati Magufuli yupo, wote ilikuwa korona sio ugonjwa na chanjo tiba tutatumia vilivyomo ndani ya nchi yetu na kumtegemea Mungu. Magufuli hayupo, korona ni ugonjwa na sayansi na utaratibu wa wazungu ndio utaratibu sahihi. Nchi tuliipeleka pabaya. Sasa unaona wote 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 lugha ni hiyo hiyo moja. Sema nyie jamaa, mna ukweli wote mnaojua huu ni ukweli, ni ukweli, ni kulinda kitumbua chenu. Huo ndo ukweli, yaani kulinda kitumbua chenu ndo ukweli. Alimadamu kitumbua chako, cheo chako, nafasi yako iko salama, ndo ukweli. Nachosema mwenye haki hataondolewa milele. Popote ulipo unayeishi kwa haki, popote ulipo, popote ulipo, uko wakati, uko wakati ukweli wa maandiko haya utatimia. Ni kweli ili kudhibiti mazingira haya, tusema haya kama vile ndoto za Yusufu. Basi sasa tunakuuza na kutupa gerezani, tuone ndoto zitakavyotimia. Tutakuua, tutakutupa kwenye birika, tuone ndoto zitakavyotimia. Taenda kumwambia baba wanyama wakali wamemlalua. Mimi nawaambia kitabu hiki ni kweli. Weona kilivyoongea 666 na mpinga Kristo na alivyoingia kwa njia ya korona na chanjo, na watu hawafahamu. Kuna watu hawafahamu kabisa, lakini ukimsomea akasoma yeye mwenyewe, ukamwonyesha, ukamwoanisha, nakwambia kwa kweli Iliandikwa, mwenye akili ndiye ataijua namba hiyo. Ni ya kibinadamu, lakini hatajua yoyote, atajua mwenye akili, ataioanisha inavyoinuka na maandiko yalivyosema. Namaliza kwa kusema mwenye haki hataondolewa milele, bali wasio haki hawatakaa katika nchi. Mwenye haki huokolewa katika dhiki, na mtu mwovu ataingia badala yake. Tutakuwa kwenye hatari kubwa, lakini jiangalie hiyo hatari na huo msalaba unaofikiria kumtundika Mordekai, unaweza ukatundikwa mwenyewe. Usiwaze hayo, msiwaze, msiwaze, usifikiri mko salama sana. Yani yeyote uliye na wazo hili, yeyote unayefikiri sasa ni wakati wa kula raha, wa kuumiza waliojifanya wema, unayoweza kuwaza yoyote yanaweza akageuka. Kwa usiwaze kushindana na mtu mwema, usiwaze kushindana na mtu mwema, usiwaze kushindana kumkomoa, kumuumiza mwenye haki. Usiwaze, usiwaze, usiwaze. Unaweza ukawa na mamlaka kubwa, unaweza ukawa na uwezo wa kumtia ndani na kumtoa, kumwadhibu staili zozote. Usiwaze, usiwaze, usiwaze. Tanuru utakalolichochea mara saba linaweza likageuka kwa ajili yako mwenyewe. Simba utakaoacha kwa njaa ili uje umkomoe na kumuumiza mwenye haki, unaweza ukaja kuingizwa mwenyewe. Msalaba utakaochonga kwa ajili ya kumwangamiza Mordekai unaweza ukatundikwa mwenyewe. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Maranatha.